Karibu tena mpenzi mtazamaji wa Rubaba TV, na kama unavyoweza kutazama kwa nyuma ni shamba la mahindi la zaidi ya hekari 100, na hii inaonyesha kwamba watu wako serious na wako tayari kuweza kuwekeza fedha, nguvu pamoja na kila kitu kuweza kufanya kitu chenye tija. Hii ni shamba na kama unavyoweza kuona ni mahindi yanastawi vizuri, lakini palizi imefanywa vizuri, mahindi yamepandwa kwa mstari na pia bado mahindi yanaonekana yakiwa na afya. Na hapa ni siku ambayo tumekuja kufika shambani hapa kuweza kutoa huduma za hapa na pale na kuweza kuendelea kufanya shughuli za hapa na pale.
Rubaba TV.
Kilimo cha mahindi ni moja ya kilimo ambacho kinafanyika kwa wingi sana hapa Tanzania. Na kwa takwimu ni kwamba kilimo cha mahindi ni moja kati ya kilimo ambacho kinaongoza kwa kulimwa na wakulima wengi hapa Tanzania. Ukienda maeneo tofauti tofauti Tanzania nzima, lazima tu utakutana na wakulima wa mahindi. Na hii ni kwa sababu kwamba zao hili linakubali maeneo tofauti tofauti, lakini pia ni zao kuu la chakula. Ukiangalia mahindi ndio zao ambalo linaongoza na ndio zao ambalo linatumika sana kwa upande wa chakula. Sasa huku mtaani kumekuwa kuna usemi, watu wengine wakisema kwamba kilimo cha mahindi hakuna faida, lakini watu wengine tumeona ushuhuda mbalimbali, wakulima mbalimbali wakiwa wamelima, lakini wanasema mwisho wa siku wameishia kupata hasara. Sasa leo kwa kuwa tupo katika shamba la mahindi lenye ukubwa wa zaidi ya hekari moja, na hii inaonyesha kwamba japo kwa watu kwa mtaani wanasema haina faida, lakini bado kuna watu ambao wanawekeza fedha na nguvu na kila kitu kwa ajili ya kufanya kilimo hiki. Sasa nataka nikupe dondoo au tips ambazo zitaweza kukusaidia wewe mtu ambaye unatamani kuingia katika kilimo cha mahindi kwa large scale au kwa eneo kubwa. Ni nini ufanye ili uweze kupata faida? Kimsingi ni kwamba kilimo hiki au kilimo chochote kile kina faida endapo wewe mkulima ukipata mikakati na ukapata kanuni ambazo zinashauriwa na wataalamu. Kwa hiyo kama unataka kujifunza, twende pamoja, jifunze kwa kina, lakini pia tafute katika mawasiliano yetu hapo, na sisi Rubaba Media na Tanzania na Kilimo tuko tayari wakati wote kuweza kukusaidia kuhakikisha wewe mkulima au mfugaji unaweza kufikia ndoto zako. Sasa bila kupoteza muda, ni vitu gani hasa usizingatie ili uweze kufanya kilimo cha mahindi kwa large scale lakini kwa mafanikio makubwa? Kitu cha kwanza ambacho wakulima wengi hawaanzi kwa kukifanya, lakini ni kitu cha msingi sana, ni muhimu kufanya utafiti wa soko na mnyororo wa thamani mapema hata kabla ya kuanza kilimo. Sasa mkulima anapaswa kufanya utafiti wa soko ili kuweza kujua mahitaji ya bei, lakini pia kuweza kufahamu msimu wenye faida, kuweza kuelewa mnyororo wa thamani kutoka kwa uzalishaji hadi kwa mlaji. Na hii itaweza kumsaidia sana kuweza kupanga bei, kupanga mbinu bora za usambazaji, lakini pia mbinu ambazo zinaweza zikamsaidia yeye kuweza kuleta ushindani sokoni. Lakini kitu cha pili ni kufanya uchaguzi wa mbegu bora na teknolojia sahihi. Hivi vina uhusiano mkubwa sana na mafanikio ya kilimo chako, kwa maana kwamba mbegu bora ndio huongeza mavuno na kupunguza hatari ya magonjwa. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba chagua mbegu ambazo zinastahimili ukame, magonjwa na zinazotoa mavuno mengi. Kuna mbegu aina nyingi sana sana sana. Kwa hiyo ni vyema kufanya utafiti wa mbegu na mbolea sahihi na mifumo ya umwagiliaji. Hii inaongeza sana uzalishaji. Kwa hiyo wewe kama mkulima hakikisha una adapt au unajitahidi kuzifahamu mbinu ambazo zimeboreshwa kwa ajili ya kuweza kuongeza ufanisi. Kwa mfano, zamani watu walikuwa wanatumia kumwagilia kwa kutegemea mvua, sasa hivi watu wanatumia drip irrigation, wanatumia mifumo mbalimbali ya umwagiliaji. Kwa hiyo hakikisha una adapt hizo teknolojia kadri ya uwezo wako. Na kitu cha tatu ni kwamba usimamizi bora wa gharama. Wengi tunafahamu kwamba wengi wanafikiri kwamba wanapokuwa wanafanya kilimo basi usimamizi au udhibiti wa gharama sio muhimu. Hapana. Chochote kile ambacho unataka kukifanya kwa faida, wewe kama mkulima au mfugaji ni lazima ufanye udhibiti wa gharama zako. Na tunafahamu kwamba kilimo cha large scale kinahitaji bajeti makini au bajeti kubwa. Kwa hiyo hakikisha unadhibiti gharama za pembejeo, nguvu kazi na usafirishaji ili kuhakikisha kwamba unapata faida kubwa. Sababu usipodhibiti unaweza ukajikuta hupati faida au faida unayopata ni ndogo, na ukawa umeweka investment kubwa. Na kupata pembejeo kwa bei nafuu, hakikisha unafahamu kwamba una wapi unapata pembejeo kwa bei nafuu. Na kununua inapendeza sana unapokuwa unanunua jumla au una mahusiano na wasambazaji wa vitu ambavyo vinaweza vikakusaidia katika shamba. Hii itasaidia sana katika kupunguza gharama za uzalishaji na hivyo kukuongezea faida wewe mkulima. Na kitu cha nne ni matumizi ya mikopo na bima ya kilimo. Hiki ni kitu ambacho kinafanyika kwenye mabenki na wakulima wengi ni kitu ambacho wanakipuuzia wakiamini kwamba ni ngumu kupata bima au kupata faida. Lakini mimi ninachoamini, kama mkulima unafanya kitu serious na umewekeza, au ukifuata mabenki au ukifuata taasisi za bima ukiwa na kitu serious, kuna uwezekano mkubwa sana wa kuweza kupata. Kwa hiyo mkulima anaweza kutumia mikopo ya kilimo kutoka mabenki mbalimbali, ana taasisi za kifedha ili kuweza kujiongezea mtaji, lakini pia anaweza akatumia hizi bima kwa ajili ya kuweza kusaidia kulinda pale kunapokuwa kuna changamoto au majanga yanapokuwa yametokea. Ya tano ni kwamba hakikisha unakuwa mbunifu katika masoko na ushirikiano. Tunafahamu kilimo, walaji ni wale wale, kwa hiyo mtu hana sababu ya kuja kununua wewe kwako au hana sababu ya kutokununua kwako. Kwa hiyo ubunifu wako ndio utafanya wateja au wanunuzi waweze kuja kwa wingi. Kwa hiyo mbali tu na kuuza mahindi ghafi, hakikisha mkulima unaongeza thamani kwa kuchakata mahindi, kwa mfano kuwa unga, kuwa lishe ya mifugo au kutengeneza bidhaa nyingine kutokana na mahindi. Pia kushirikiana na wakulima wengine kupitia vyama vya ushirika au taasisi mbalimbali. Inasaidia sana kuweza kuongeza nguvu, lakini pia kuweza kupata bei ambayo ni reasonable na bei ambayo ni nzuri na itaweza kuletea faida ambayo ni stahiki. Na kitu kingine ni uzalishaji endelevu na usimamizi wa ardhi. Sio tu wewe unakuwa ni mkulima ambao unafanya leo then unakaa muda ukijisikia tena unafanya, hakuna usimamizi wa ardhi, kwa sababu tunafahamu ardhi inatakiwa ipewe management nzuri. Hiyo itakupelekea wewe kufeli. Kwa hakikisha unafanya kilimo endelevu, na hii inahakikisha sana uzalishaji wa muda mrefu, lakini mzunguko wa mazao hakikisha ni mazuri, matumizi ya mbolea za asili, kuhifadhi rutuba ya udongo ni muhimu sana, sababu asset kubwa ni ardhi. Unapokuwa hujai maintain vizuri, inaweza ikakupelekea hasara baadaye. Kwa hiyo hakikisha unafahamu au unafanya kazi karibu na wataalamu ambao watakusaidia wewe kuweza ku maintain ardhi yako kuwa ya uzalishaji zaidi. Na mwisho kabisa, kuna vitu vingi sana vya kuzungumza, lakini leo nitaka tu nikugusie dondoo. Kwa hiyo mwisho kabisa ni kwamba hakikisha kwamba msimu wa kupanda, I mean msimu na mipango madhubuti ya uzalishaji inaimarishwa. Hakikisha unafahamu msimu sahihi wa kupanda, hakikisha unapanda katika msimu sahihi wenye mahitaji makubwa husaidia kupata bei nzuri sokoni, kwa sababu tunafahamu kilimo cha mahindi au kilimo chochote kile ukitaka kufanya kwa tija ni lazima uwe mzuri katika kufanya timing au kupata kalenda za ufugaji. Itakusaidia sana kuweza kufanya timing ambayo itakupa faida kubwa. Lakini pia kuwa na mikataba ya mauzo kabla ya kuvuna inaweza kuondoa changamoto mbalimbali, na kuhifadhi mazao kwa muda mrefu inaweza kusaidia kupunguza kuuza kwa hasara.
Biashara. Kwanza, watu wengi wamezoea kuchukulia kilimo cha mahindi kama kilimo cha kawaida tu, kwamba tunafanya kwa ajili ya chakula. Lakini ili ukitaka kupata faida kubwa, inabidi wewe mwenyewe, ndugu mpenzi mtazamaji au mkulima, uweze kujitofautisha na wengine. Lazima uwekeze nguvu zako, lazima uwekeze mtaji, lakini pia uweze kuwa serious kuweza kufanya kitu ambacho kinaweza kuleta manufaa. Lakini kitu kingine ni kwamba ukitaka kupata faida kubwa kwenye mazao ya mahindi, basi ni vyema Ukafanya kwa kiasi kikubwa, kwa sababu unapokuwa unafanya kwa kiasi kikubwa basi inakusaidia wewe kuweza kupata product kubwa ambazo unaweza ukaziingiza sokoni na zikakuletea faida.
Kwa hiyo mkulima, kwa kufata mbinu hizi na kuahidi au na kuhakikishia kwamba kilimo chako cha mahindi kwa large scale inaweza kuongezea uzalishaji mkubwa, lakini pia kupunguza gharama na matokeo yake kuweza kukuletea faida ambayo ni kubwa na stahiki. Ni hiki ambacho nilitaka nikugusie na nikuweze kukuelimisha wewe ndugu mkulima, na ni tumaini langu umeelimika na umefahamu kwa kina. Cha msingi fanya kusubscribe katika chaneli yetu, lakini pia wasiliana netu katika mawasiliano yetu hapo kama una changamoto, unahitaji kupata elimu au kupata msaada zaidi. Mimi ni Imani Rubaba na hii ni Rubaba TV. Mpaka wakati mwingine na asante.